Tutajifunza aina ya vitu kama vinne vinavyosababisha kanisa au ukuaji wa kanisa. Vitu kama vinne, kwa sababu tunapokuja kanisani tunahitaji ukuaji. Yesu anapokuita au unapokuja au tunapokutana, Mungu anahitaji mabadiliko makubwa juu ya kila mtu. Bwana asifiwe. Na usipokuwa na hatua hii ya ukuaji, hauwezi kumfurahisha Mungu. Kwa Mungu anapenda unapookoka au unapookolewa ufikie zile hatua ya ukuaji. Ulikuwa umekuja hujui kuomba, sasa unajua kuomba. Haujui kusoma neno la Mungu, sasa unajua kusoma neno la Mungu. Haujui kuhubiri, sasa una uwezo wa kusimama katikati ya watu na kuwahubiria watu. Sema amina. Ndiyo malengo ya Kristo. Na hatua hizi za ukuaji ni hatua ambaye kila mtu anapozingatia moyoni mwake, anapozingatia lazima akue. Ni mbaya wewe kama mama au baba, kiongozi wa familia, mnapozaa watoto, wale watoto wasipokuwa, nafikiri hakuna mzazi anafurahi kama watoto wake hawakui. Ukimzaa mtoto akakaa miezi miwili, mitatu, minne, tano mpaka mwaka mmoja, kama hatua za ukuaji wa yule mtoto unakuwa ni mbaya, mzazi anaanza kusikitika rohoni, anaanza kusikitika. Kama ni atembei, utaona anaanza kutafuta kigari ya kumfundisha yule mtoto kutembea. Kwa nini mzazi anafanya vile? Kwa sababu hatua ya ukuaji ni hatua ya kimungu mwenyewe. Mungu anapenda tukue. Hatua ya ukuaji ni hatua ya kiungu kabisa. Bwana tusaidie. Vitu vinavyokuza, kitu cha kwanza kinachokuza kanisa ni neno la Mungu likifundishwa kwa usahihi. Neno la Mungu likifundishwa kwa usahihi linakuza kanisa. Ndio maana Paulo anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Tunapojifunza neno la Mungu kwa usahihi, neno la Mungu linatukuza. Tunajua kupambanua mema na mabaya. Lakini neno la Mungu linatuongoza kabisa kumwendea Mungu wetu. Kila mtu atakuwa anamwabudu Mungu na anakuwa na uhakika. Kwa hiyo ukuaji wa kwanza ni ukuaji tunayepata ndani ya neno la Mungu. Ukisoma Waebrania 4 mstari ule wa 12, anasema maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Mtu mmoja nisomee.
La Mungu li hai.
Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Hebu tuseme wote, neno la Mungu ni hai. Alafu nikiongea unatoa sauti. Sema amina. Tuseme wote, maana neno la Mungu li hai. Ongeza tena sauti, maana neno la Mungu li hai. Wote tunajua kabisa ya kwamba neno la Mungu li hai. Unapoanza au ulipoanza kwenye familia yenu, kuna watu walianza, ulianza kwenye familia ambayo ilikuwa haijakaa vizuri, lakini ulipookoka, ulipolikubali neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu li hai, neno la Mungu limefanya mateka, na sasa wewe sio mwenyewe kwenye hiyo familia. Na kuna vitu kabisa wewe mwenyewe kuanzia umeokoka au kuanzia umelikubali neno la Mungu, kuna aina ya mabadiliko umeona. Sema amina. Kwa nini umeona yale mabadiliko? Kwa sababu neno la Mungu li hai, lakini uhai wa neno inategemea kama unajifunza kwa usahihi. Sema amina. Sema tena, mafundisho ya kiusahihi. Sema kuruhusu neno la Mungu liingie ndani yangu kama lilivyo. Sema tena, kama lilivyo. Toa sauti ati kama lilivyo. Sema amina, amina, amina. Kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani yako kama lilivyo, unakuwa unafananishwa kama na wire unaposuka nyumba yako wire. Unajua unapofundi wa umeme anapofanya wiring kwenye nyumba, anapokosea waya moja anasababisha shoti. Anasababisha shoti. Sasa kwa nini ile shoti inakuwepo kwa yule fundi anaposuka nyumba ya wire? Maana yake kuna waya mmoja ambao hujakaa vizuri. Sasa unapokuja kanisani, unapojifunza mafundisho Ya neno la Mungu au unapojifunza neno la Mungu, neno la Mungu lisipoingia kwa usahihi ndani yako, maana yake utapiga shoti. Utakuta mtu anaabudu lakini hana amani. Utakuta mtu anaabudu lakini kuna tabia hajaacha. Unakuta mtu anaabudu kuna aina ya namna ambayo yupo. Unakuta mtu anaabudu lakini hajabadilika. Na kuna watu wengi wanakiri neno la Mungu lakini hawaishi kama lile neno linavyosema. Sema amina ya nguvu. Unaweza ukamkuta mtu anasema neno lakini maisha yake haiendi kama vile anavyotamka. Na ili tumjue mtu neno la Mungu limeingia ndani yake kwa usahihi, unapokuwa unasema kitu au neno au kitu chochote kinachohusiana na neno, maisha yako yaishi kama vile unavyosema. Sema basi amina ya nguvu. Piga makofi kama tuko pamoja. Amina, amina. Maisha yako yaishi kama vile unavyofanyaje, unaposema. Bwana asifiwe. Sasa uhai wa neno inapoingia ndani ya mtu, lile neno kuna vitu vinafufua ndani ya mtu, kwa sababu haiwezekani neno la Mungu lililo hai likawa hai likaingia ndani yako likiwa hai, halafu wewe ubaki umekufa. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Mwambie neno la Mungu likiingia ndani yako, sema kwa sababu hilo neno ni hai, mwambie tutaanza kuona uhai ndani yako. Wangapi wanaamini neno likiingia kwa uhai anakuwa hai? Sema amina. Neno likiingia kwa sababu wewe ni hai, tutaanza kuona uhai ndani yako. Sema amina. Na ule uhai utakusababisha wewe uwe hai, kwa sababu ngoja nikwambie, unajua kuna watu wengi wanasikiliza neno lakini si katika usahihi. Au juu kuna watu wanasikiliza neno lakini si kwa usahihi. Na ndio maana yeye Ayubu akasema kwenye 21 22 anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? 22 21 mjue sana Mungu ili uwe na nini? Halafu ukimjua Mungu ukiwa na amani, nini inakujilia? Mema. Kwa watu walioibeba sheria ya Bwana, hebu tuseme walioibeba sheria ni wakamilifu. Sema amina. Sasa hebu endelea kidogo, maana neno la Mungu li hai.
Tena lina ukali,
Tena lina ukali. Umeona? Yaani neno likiingia ndani yako unakuwa na ukali. Sema tena ukali. Tena nikana empijanorore. Sema ukali wa neno. Piga kelele, sema ukali wa neno. Sema amina, amina.
nasema kuliko upanga uwao
Kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho.
Mwambie jirani yako neno likiingia ndani yako, mwambie linachambua. Sema amina. Usahihi wa neno, maana yake ukilisikiliza neno la Mungu au mafundisho vizuri, kuna usahihi unaingia ndani yako, na ule usahihi, lile neno, kuna vitu vitachambua ndani yako. Kuna vitu wewe mwenyewe ukiangalia unasema hivi vitu sio kweli, hivi havinifai, hivi sio vya kwangu, hivi sio vya upande wangu, hivi sio vya kwangu. Kinachokataa sio wewe, ni neno la Mungu lililoko ndani yako. Sema amina. Mwambie jirani yako neno likiingia ndani yangu, mshike kimwambie neno likiingia ndani yangu, mwambie utaanza kuniona kuna vitu nakataa. Tena nawe kuna vitu nitaanza kukataa. Sema kabla mchungaji hajaniambia wala kiongozi yote ya kanisa. Sema ndani yangu, sema kuna vitu naanza kuvipangua. Sema moja baada ya kingine. Sema amina, amina. Wanaishi maisha ya aina hiyo ni watu ambao neno la Mungu limeingia kwa usahihi. Ukikuta mtu ambaye anajifunza neno la Mungu lakini lile neno halijaingia kwa usahihi, yule mtu hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kikaondoka ndani yake. Hakuna kitu kilichotutenga tenga, kutugaagaa, kutuondoa kwenye uovu, kutuzuia na mabaya ni neno. Unafikiri ni wachungaji ndio wanatufanya hivyo tukatae mabaya? Neno la Mungu. Mwambie jirani yako, unafikiri ni viongozi wa kanisa? Unafikiri ni kukemea sana? Unafikiri ni ukali sana? Fundishe mtu ajue mafundisho ya kweli. Mwambie mafundisho ya kweli. Sema tena mafundisho ya kweli. Sema amina, amina. Hebu malizia alafu nisomee hiyo Yohana 1 mstari wa 14.
Nasema kuzigawanya nafsi na roho,
Kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li Nyepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
viungo na mafuta yaliyomo ndani, tena li jepesi Kuyatambua mawazo na makusudi ya
Hebu mwambie jirani yako, nikilishika neno la Mungu kwa usahihi, sema mimi ni nabii. Mshike basi, mwambie nikishika neno la Mungu kwa usahihi, mwambie mimi ni nabii. Kwa ukikuta mtu anasema mimi ni nabii, mimi ni nabii, nabii ni mtu mwenye mafundisho sahihi, kwa sababu ukiwa na mafundisho sahihi, hiyo mafundisho ndani yako inakuwa inaongea yenyewe. Hiyo mafundisho sahihi itakuwa ina macho. Tena maana ya leo Mungu anasema mafundisho sahihi, sema inaona, sema neno likiingia kwa ukamilifu, sema ndani yangu, sema macho ya moyo wangu, sema inabrashiwa, sema naanza kuona, sema basi naanza kuona, sema amina, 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 amina. Kanisa likijifunza mafundisho sahihi vizuri, kila mtu atakuwa anaona. Hebu mwambie jirani yako, mimi nikijifunza vizuri, sema nitakuwa naona, nitakuwa nabii. Mshike basi, mwambie atakupiga kelele, mimi nabii, mimi nabii, nabii. Nabii wa kweli ni yule mwenye neno. Si umesikia neno linafanyaje? Ni nyepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo wa nani? Wa mwanadamu. Hasa ili neno likiingia kwa usahihi, hauhitaji tena kumsoma mtu sana. Ukimwangalia tu akiongea unajua yuko wapi. Sema amina. Sema amina. Sema hatua ya neno. Sema tena hatua ya neno. Sema ni hatua ya kwanza nzuri inayoweza kumkuza mtu. Sema tena kumkuza mtu. Haya, Yohana 1 mstari ule wa 14. Tuangalie hili neno, ili unapoangalia neno au kujifunza, jifunza ndani ya neno, lakini uelewe neno ni Yesu mwenyewe. Sema amina. Uelewe neno ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Maana kuna watu wanaweza wakajifunza neno wakawa kawaida katika neno. Na ndio maana ukisoma Mathayo 23 mstari wa kwanza tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake, Mafarisayo wamekaa kwenye viti vya Musa wakiwafundisha, yashikeni yale wanayowaambia, lakini mfano wa matendo yao msitende. Mwambie jirani yako, sikiliza neno. Sema basi amina ya nguvu. Mwambie ukikuta mtu wote anayesema neno, mwambie wewe shika neno, achana na pumba zingine. Umesikiliza? Mwambie basi shika neno, achana na pumba. Akasema shika neno, achana na pumba. Sema amina ya nguvu. Ukikuta mtu anasema neno, wewe chambua neno. Shika neno. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakiwafundisha shikeni, lakini mfano wa matendo yao msifanyaje? Kwa ukiona mtu ambaye hajashika neno lakini anasema neno, wewe sikiliza. Lakini mwambie pumba yako sitaki, lakini neno kama neno lazima nitasikiliza. Mwangalie, mwambie nitasikiliza. Mwambie kama unachezea neno, mwambie nitasikiliza unachokisema. Mwambie lakini pumba zingine sitaki. Sema basi amina. Sema amina basi. Piga kelele, sema amina, amina. Ili usimwangalie mtu anasema neno alafu anasema mayuwe na rungani wororeje. Toninge ndo kina kitu. Teto la hivi mayuwe na rungani wore, sitaki mtu na neno lake. Neno la Mungu limebaki kama neno la nani? La Mungu. Hebu soma hiyo Yohana anasemaje? Ehe.
Naye neno alifanyika mwili.
Naye neno alifanyika nani? Mwili. Hebu tuseme wote, neno alifanyika mwili. Kwa sababu ili Mungu ampate mwanadamu lazima Yesu aingie katika hali ya mwili, aje kwetu tumuone kwa damu na nyama, alafu ahubiri kwetu arudi. Sema amina. Naye neno alifanyika mwili. Mwambie jirani yako, kumbe Yesu aliwahi kugeuka akawa mwili. Ndio maana tukimsoma habari ya Mariamu na Yusufu walipomzaa Yesu, hatumuoni Yusufu akimsogelea Mariamu. Tunamuona Mariamu, Yesu ameingia kwa uwezo wa Roho nini? Mtakatifu. Si kwa namna ya mwili, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipoingia kwenye tumbo la Mariamu alipozaliwa, sema amina. Na wakati Yusufu anataka kumwacha Yesu, malaika walimuonya wakamwambia, huyu mwanamke sio mzinifu kama unavyofikiri. Kitu alichokibeba ni kitakatifu. Kitu alichokibeba ni chombo. Sema amina. Alipozaliwa Yesu akaja katika mwili. Sasa Yohana hapa anasema 1:14, naye neno akafanyika mwili. Kwa nini neno alifanyika mwili? Ili kusudi tuweze kuliamini. Kuna mtu leo hawezi kuliamini neno la Mungu.
Na huku tunakoelekea ni pabaya, kwa sababu kuna watu wengi wanachakachua Biblia mpaka wanapotezea Biblia heshima. Sema wanapotezea heshima. Unafikiri haya maneno yote yaliyoandikwa, unafikiri ingekuwa ni akili ya mwanadamu? Unafikiri ingeweza kutengeneza kanisa au kutengeneza dunia kama hivyo ilivyo, au kuwatengeneza Wakristo? Sema amina. Mwambie neno la Mungu ni pumzi ya Mungu iliyo hai. Sema tena, neno ni pumzi iliyo hai. Sema ukilila, sema utakuwa. Sema tena utakuwa. Sema tena utakuwa. Yeremia ameambiwa, ukisoma Yeremia 1 mstari ule wa 9 na 10, anasema Bwana akaunyoosha nini? Mkono wake akanigusa kinywa changu, akaniambia, angalia, nimekuweka leo juu ya falme na juu ya mamlaka, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu. Sema kubomoa na kuangamiza. Sema kuharibu. Sema amina. Kwa nini Yeremia anaambiwa vile? Maana yake neno la Mungu likiingia ndani yako pia ina uwezo wa kuharibu kambi ya upande wa pili. Inaweza kuharibu kazi za adui. Mtu mwenye neno la Mungu mbali tu na kuwa hai, kuna vitu, kuna mamlaka, kuna neema. Sema amina. Tena mshike mwambie, ukitaka kumuona mtu mwenye neema, mwambie mtafute kwenye neno la Mungu. Tejo kana mwaru dia rore ile ngai. Tejo kana mwaru dia rore ile ngai. Amina. Haleluya, haleluya. Hebu malizia.
Anasema akakaa kwetu, nasi tukauona
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mwambie jirani yako, ndani ya neno kuna kweli. Sema tena, ndani ya neno kuna neema. Sema amina, amina. Kwa hatua ya ukuaji wa kwanza ndani ya mtu aliyemwamini Kristo ni eneo la neno. Hatua ya pili, kumruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Kumruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Maana Roho Mtakatifu anaposhuka anauisha neno la Mungu, kulivuvia, kuachilia mamlaka, kuachilia nguvu. Sema tena, kuachilia nguvu. Na ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8 tunamuona kabisa Yesu anazungumza pale, anasema msitoke Yerusalemu mpaka mmevikwa nguvu. Soma Matendo ya Mitume. Hatua ya pili ni kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Mwambie tena, kumruhusu Roho Mtakatifu. Sema basi, kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Sema aina ya pili hiyo. Sema hatua ya pili hiyo. Sema tena hatua ya pili hiyo.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mwambie jirani yako nguvu akija Roho Mtakatifu. Ukimkuta mtu ambaye amekula neno la Mungu akashukiwa na Roho Mtakatifu, ni sawa na mtoto aliyezaliwa ambaye anapewa protini, vyakula vyenye protini. Sema tena, vyakula vyenye protini. Wangapi wanapenda kuwapa watoto wao vyakula vyenye protini wakiwa wadogo? Si unaona chakula cha watu wa kawaida na cha mtoto sinakuwaga ni tofauti. Unakuta mtoto anatafutiwa vyakula vyenye protini vizuri, eh? Eh? Mwambie basi vyakula vizuri. Kwa Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, maana yake unapokuwa uko kwenye neno kwa usahihi, unakuwa na protini za kiroho. Sema tena, protini za kiroho. Sema tena, protini za kiroho. Tena na protini za kiroho. Sema kwa sauti, protini za kiroho. Sema amina, amina, amina. Kwa ukishakuwa na neno ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako, unakuwa na protini, unakuwa na nguvu. Kama ni kuomba unakuwa na nguvu, kama ni kusoma neno unakuwa na nguvu, kama ni kutembea unakuwa na nguvu, kama ni kuja ibadani unakuwa na nguvu. Kila kitu kwenye nyumba ya Mungu unakuwa na nguvu. Sema amina. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, akija juu yenu Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Sema amina. Akija juu yenu Roho Mtakatifu nitafanyaje? Mtapokea nguvu. Akija juu yangu Roho Mtakatifu nitafanyaje? Maana na sauti. Mbona nyama? Kejo na amina.
Anasema nanyi mtakuwa mashahidi
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
katika Yerusalemu.
Umeona sasa? Kwa hiyo hii hatua ya Roho Mtakatifu ni hatua nyingine ya kufanyaje?
Ya ukuaji. Yaani maana yake ukiwa na neno kama huna Roho Mtakatifu, ukuaji wako bado haujakaa vizuri. Ni kama yule mtoto unaweza ukamkuta amekuwa na safura, sema tena safura. Au amekuwa na kashakoo. Umewahi kumuona mtoto ambaye ana kashakoo? Bwana tusaidie. Au safura, unakuta mtoto anakuwa lakini tumbo kubwa, mwili dhaifu. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu anatoa nguvu, anaachilia nguvu. Ndio maana anasema akisha kuajilia huko Yerusalemu mnaanza kuwa mashahidi. Mwambie jirani yako ukiwa na neno, Roho Mtakatifu akishuka, mwambie huku ndani tunaanza kukuona ukiwa shahidi. Sema Bwana asifiwe, nimemwona Yesu. Yesu amenitendea hii. Yesu amenisaidia. Nilipoenda nikakutana na Yesu, nikakutana na changamoto fulani, Yesu akanisaidia huku huku ndani. Sema amina. Lakini ukishakuwa na neno kama hujapokea hii nguvu, hauwezi kuwa shahidi. Amina. Ehe.
Anasema na Uyahudi yote
Na Uyahudi wote
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa juu, wingu likampokea. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza tunaona walikaa Yerusalemu. Hebu soma.
Hata zilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja.
Mwambie jirani yako, walikuwepo wote mahali pamoja. Kwa sababu isingewezekana kanisa kupata nguvu pasipo Roho nini? Mtakatifu. Ule upinzani ambao kanisa lilipitia pasipo Roho Mtakatifu wasingeweza. Ndio maana ukiona wakina Petro wakati Yesu anakamatwa, tunaona sehemu ambayo Petro alimsaliti nani? Alimsaliti Yesu, akasema huyu Yesu mimi simjui, sijawahi kukutana naye. Yule kijakazi akamwambia, mbona sauti yako inafanana? Mbona hata mwendo wako? Akasema hapana. Lakini jogoo lilipowika, Petro akakumbuka kwamba Bwana amemwambia atamkana mara ngapi. Lakini huyo huyo Petro aliposhukiwa na Roho Mtakatifu, tunaona kwamba alichapwa, alizuiwa asihubiri, lakini akasema, je, tuwaogope ninyi au tumuogope Mungu? Na akahubiri, hakuogopa chochote, akaendeleza huo moto mpaka sisi tukapokea. Sema amina ya nguvu. Kwa hiyo huu moto ulioko hapa, ili iendelee kwa watoto wetu, ili iendelee kwa vizazi vijavyo, lazima tulishike neno, tung'ang'ane na Roho Mtakatifu, tuendelee kuchochea moto. Watakaye kuja kuungana na sisi, tuwachochee hiyo moto, huo moto uendelee, uendelee mpaka Yesu atakaporudi. Sema naendeleza huo moto mpaka Yesu atakaporudi. Mbona tunagana na narudi yake endeleza na kama Yesu. Mwambie sione kitu chochote cha kuzima hii moto. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Ndio maana leo injili inaendelea. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi.
Uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja, kila mmoja wao.
Wote wakajazwa
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Mwambie jirani yako, kwa lugha nyingine. Ndio maana 25 lazima nihakikishe kila mmoja amenena kwa lugha. Mwambie jirani yako, utanena kwa lugha hata kama we ni mzito wa kunena. Mshike ya 25. Kila Mkristo anayekuja hapa lazima tumhakikishe amejaa Roho Mtakatifu. Na ni lazima tuhakikishe una neno la Mungu kwa kweli. Sema tena neno la kweli. Sema tena neno la kweli. Inakuja saa tunachambua watu ambao hujanena kwa lugha, nitakufundisha utanena. Mwambie tena jirani yako, Roho Mtakatifu atashuka. Sema nitaanza kunena kwa lugha nyingine. Sema nitaanza kunena kwa lugha nyingine. Sema amina, amina. Kwa nini Roho Mtakatifu ni kichochezi cha kukuza kanisa au kumkuza mtu? Ukisoma kwenye Warumi 8 mstari ule wa 26 tunaona baadhi ya maeneo kadha wa kadha ambaye kuna Mkristo wa kawaida hawezi pasipo na Roho wa Mungu. Kuna maeneo kadha wa kadha ambaye hauwezi pasipo Roho wa Mungu. Sema amina. Soma kwenye hiyo Warumi 8 mstari wa 26. Kuna baadhi ya maeneo hautaweza kama hautakuwa na Roho wa Kristo. Ndio maana unapokuwa na Roho wa Kristo au unapokuwa na neno lakini hauna Roho wa Kristo, maana yake ndani yako kuna vitu ambavyo hautaweza kuvishinda.
Neno la Mungu kwa uhalali. Mwambie basi, hauwezi kusema neno la Mungu kwa uhalali, hauwezi kumshuhudia Kristo kwa uhalali, kwa sababu ndani yako unakuwa hauna maelekezo au kichochezi cha kukusukuma kusema. Sema amina. Sema tena amina. Lakini kama ndani yako Roho Mtakatifu yuko, yeye mwenyewe ni kichochezi cha kusema ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema asiye na mwana hakosi kuwa na nini? Na ushuhuda. Mwambie kama hauna mwana hukosi ushuhuda. Lakini kama ukiwa na mwana lazima utakuwa na nini? Na ushuhuda. Roho Mtakatifu ndani yako hatakupa utulie hata ukinyamaza.
Nasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu.
Aha. Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu. Mwambie ukiwa na neno la Kristo unajua kweli. Mwambie lakini ndani yako kama mwanadamu wa kawaida unakuwa na udhaifu. Umenielewa vizuri? Ukiwa na neno, ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, roho i radhi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Ukiwa na neno, kama hauna Roho wa Mungu, kuna nguvu hautapata. Ndio maana unapokuja kanisani lazima ung'ang'ane na neno, mafundisho ya kweli ya kuhakikishia nafsi yako. Lakini ukiwa na yale mafundisho ya kweli, ung'ang'ane na Roho wa Kristo ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa anakuwezesha. Sema tena, ataniwezesha. Tena na hata idimia ndani ya Yesu. Fanya hivi kama unaamini Roho Mtakatifu atakuwezesha. Sema amina, amina, amina.
Anasema udhaifu wetu kwa maana hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Umeona sasa? Huo ndio ukuaji wa kanisa. Kwa hii hatua ya pili ya Roho Mtakatifu tunapata kanisa lenye nguvu, lenye kuweza kuomba, kanisa lenye kuweza kusema, kanisa lenye kuweza kusimama kwenye malango ya ulimwengu wa roho. Sema amina. Hatua ya tatu, utii. Hatua ya tatu. Haya ni maeneo yanayosababisha mtu kufanyaje? Kukua. Hatua ya tatu ni utii. Tunapata kwenye kitabu cha Samuel 15 mstari ule wa kwanza. Utasoma hapo alafu utaruka mstari wa 9, utaenda 16, utaenda 22. Hatua ya tatu ni utii. Sema amina. Kwa ukiwa na neno, Roho Mtakatifu, utii, unakuwa vizuri. Sema tena, ninakuwa nakuwa vizuri. Sema kwenye ukuaji wa kiroho, sema nitakuwa nakuwa vizuri. Tena na hata agulwe sidai. Tena na agulwe sidai. Sema amina ya nguvu. Sema tena amina. Fanya hivi kama tuko vizuri kwa jina la Yesu. Aha.
Samuel
Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Hatua ya tatu, utii. Ukuaji mzuri wa mtu anayekua kiroho au kanisa, ukuaji kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Aha.
anasema wakati huo Samuel akamwambia Sauli,
Aha. Wakati wa Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli.
Bwana alinipeleka nikutie mafuta kuwa mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana.
Basi sasa sikiliza sauti na maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mambo hayo Amaleki waliowatenda
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mambo hayo Amaleki waliyewatenda Israeli, jinsi walivyowapinga.
Israeli, jinsi walivyowapinga.
Mwambie jirani yako jinsi walivyowapinga. Kwa hiyo ikafika saa Mungu anataka kulipa nini? Kisasi. Mwambie jirani yako saa ikafika Mungu anataka kulipa kisasi. Maana wewe unapomwabudu Mungu, unapopita kwenye changamoto, unapopita kuna nguvu zinashindana, kuna huwa saa Mungu anataka kukupigania. Na Mungu anapotaka kukupigania anataka uwe msikifu, uwe mtiifu. Sema amina. Maana usipokuwa mtiifu atakusaidiaje sasa? Aha.
Nasema jinsi walivyowapinga njiani
Jinsi walivyowapinga njiani
hapo walipopanda kutoka Misri.
hapo alipopanda kutoka Misri.
Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye.
Basi sasa enenda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyao walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye. Umeona, yaani Mungu alitaka wateketezwe wote. Mwambie jirani yako, Mungu akikwambia jambo fanya. Sema Basi Mungu akikwambia jambo fanya. Sema tena, Mungu akikwambia jambo fanya. Sema akikwambia omba, omba. Sema amina ya nguvu.
Anasema ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ng'ombe na kondoo, ngamia na punda, angamiza zote, usiache hata moja.
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko
Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telemu
Telemu askari waliopanda farasi
askari waliopanda farasi 200,000.
200,000 na watatu wa Yuda 10,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki.
Sauli akaufikiria ule. Sasa alipoufikiria akaacha kufanya kama vile Bwana alivyomwambia. Sema amina. Ukisoma mstari wa 9, ruka tunaenda hapo mstari wa 9, nataka kuna kitu nataka uone. Mstari wa 9, akaenda lakini hakufanya kama Bwana alivyomwambia. Wewe kukua. Sema basi amina. Mwambie jirani yako, utii ni sehemu ya wewe kukua. Sema utii ni sehemu ya mimi kukua. Tena nani kwa game dilemejoito. Sema utii ni sehemu ya mimi kukua. Sema amina, amina, amina.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Sauli na watu wake wakamwacha Agagi. Umeona sasa, walipoenda kwenye ile vita ambayo Bwana ndiye alihusika, walipofika wakamwacha Agagi, wakachagua vile vitu vizuri vizuri, wakaua vile vibaya. Hebu mwambie jirani yako, wakaua vitu vizuri vizuri. Sema wakachagua vitu vizuri. Tena nalo inage lundo kiti sida. Sema amina, amina.
Wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri
Wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kukiangamiza.
na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali, bali chochote kilichokuwa kibaya
Chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndivyo walichokiangamiza kabisa.
na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samuel kusema,
Neno la Bwana likamjia Samuel kusema, umefika mstari wa ngapi?
wa 10 huo, najuta kwa sababu
Najuta kwa sababu. Umeona, kumbe kuna saa kama hutii Mungu anajuta. Bwana tusaidie. Mwambie jirani yako, kama hautii Mungu anajuta. Sema amina. Kitu Mungu anachotaka ni utii. Utii ni sehemu ya zile kanuni ya kufanyaje? Ya kukua kiroho. Sema tena, sehemu kanuni za kukua kiroho. Hata utii nayo ipo ndani yake. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu. Najuta kwa sababu ya kumtawaza nani? Sauli. Hebu ruka nenda mstari wa 16. Mungu anajuta baada ya kuacha kwenda kinyume na Bwana alivyomwagiza. Ndio maana kwenye mji wako au sehemu yoyote, fanya kile Mungu anachokuambia ndani. Iwe wanadamu wanapenda, iwe hawapendi, fanya mfurahishe Mungu, maana ukimfurahisha lazima Mungu atakuwa upande wako. Mwambie jirani yako, fanya kile Bwana anachokipenda. Mwambie basi usifanye kama wewe unavyotaka. Hiyo ni miasema ni yui, amedila kaskana na yui. Sema amina. Fanya kama Mungu anavyotaka. Tumeelewana vizuri?
anasema ndipo Samuel akamwambia Sauli,
Samuel akamwambia Sauli, huyu ni nabii sasa.
ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu.
Naye akamwambia, sema.
Naye akamwambia, sema.
Basi Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni
Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe,
pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa
hukufanywa kuwa kichwa.
wa kabila zote?
Mwambie jirani yako, hukufanywa kuwa kichwa katika familia yenu. Hivi ni watu wangapi leo huko kwenu lakini hawajafunuliwa hii siri ambayo wewe unayo? Ha? Ni kwamba wewe una akili sana kwa kufunuliwa hii siri? Una akili kwa kufunuliwa hii siri? Sema amina. Hii siri nimefunuliwa, kwetu kulikuwa kuna wengi, lakini kwa nini Mungu akanichagua mimi? Sema amina. Haukuwa mdogo machoni pako wewe mwenyewe, lakini si machoni pako, hata machoni kwenu. Lakini kwa nini Mungu alikuchagua? Maana yake kuna kitu cha kimungu. Unapokuwa umeokolewa, kuna kazi maalum Bwana anataka ufanye, na uhakikishe hiyo kazi unafanya. Bonga demono ni laki tasa ina kazi ndio mara yetu yasi. Kelele. Mwambie basi fanya hiyo kazi usiache. Ndio maana utakuta mtu mwingine alikuwa ni daktari, anaacha udaktari, unaona Mtumishi wa Mungu. Unakuta mwingine alikuwa ni mwanajeshi, unakuta mwingine alikuwa ni mtu mkuu tu, ni mtu alikuwa na kazi yake nzuri, amesikia sauti ya Mungu, anaambiwa hii kazi ya upilot ya kurusha ndege, achana naye, njoo madhabahuni nitumikie. Unakuta mtu anaacha kazi, ukimwangalia katika hali ya damu na nyama unaona kama ni mpumbavu. Sio mpumbavu, huyo mtu ametii sauti ya Bwana, na kwa sababu ametii atakwenda na baraka za Bwana. Baraka za Bwana zimefungwa na wale ambao wanatii. Tena wale wale wanaetii. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena utii. Sema imebeba baraka. Sema lakini pia imebeba ukuaji. Sema amina. Tena lana mebulunoto. Imebeba ukuaji. Haleluya.
Nasema, je, hukufanywa kuwa kichwa
Je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila cha Israeli?
cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta kuwa mfalme wa Israeli.
Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Kisha Bwana akakutuma safarini,
Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema
akasema, nenda ukawaangamize kabisa watu.
nenda ukawaangamize kabisa watu. Mwambie jirani yako, nenda ukawaangamize kabisa watu. Wewe utatoa watu ambao wanashika neno la Mungu alafu hawatii, wanajichanganya changanya huko, hawanaga maana yoyote. Mwambie jirani hawana maana yoyote. Ni sawa tu na hao ambao wakija kanisani hawataki neno la nini? La Mungu. Anakuja kanisani anaenda kukaa nje. Yaani huyo mtu yuko ICU. Ni daktari tu ndio yuko awekewe maji na madawa na madiripu. Yuko ICU. Bwana tusaidie. Mshike jirani yako mwambie yule asiyelipenda neno la Mungu. Sema amina. Sema amina ya nguvu.
Nasema, ukawaangamize kabisa wale Waamaleki
Ukawaangamize kabisa hao Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia.
wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii
Mbona basi hukutii?
sauti ya Bwana?
Umeona sasa? Mbona basi hukutii? Ngoja nikuulize swali. Sauli aliendelea kukua au aliendelea kudidimia? Kwa nini amedidimia? Kwa sababu hajatii. Sema amina. Utiifu imebeba kiwango kizuri cha ukuaji. Sema tena, kiwango kizuri cha ukuaji. Sasa unaona kabisa mfalme aliyoinuliwa ni mtu aliyepakwa mafuta, ni mtu ambaye alikuwa juu, anakataa kutii, alafu aendelee, anaendelea, roho mbaya inamjia, anakuwa mbaya, mchafu kabisa mpaka anakufa bila kutimiza yale malengo au yale makusudi ambayo Mungu alikuwa anawaza kwa ajili yake. Sema amina. Kwa sababu ya kutokufanyaje? Kutokutii. Sema amina. Kwa Sauli hakuweza kuendelea kwa sababu hakuwa mtiifu kwa Bwana. Ndio maana tunapokuja kanisani tujitahidi kuwa watiifu kwa Mungu. Mwambie jirani yako tujitahidi Bwana. Bonga nalo jaki tonywa na bala, tonywa siage ya nyitangai. Bonga nalo jaki tonywa na bala ya nyitangai. Oh, wai. Kado ni masendo kina tejo. Hawa watu wamenisikia vizuri. Mwambie tonywa na bala ya nyitangai. Jitahidi. Sema amina.
Nasema, bali ukazirukia nyara,
Bali ukazirukia nyara, yani amekataa kutii sasa akarukia nyara.
ukafanya maovu machoni pa Bwana.
Ukafanya maovu machoni pa Bwana.
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti
Samueli akamwambia Samuel, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana.
nani?
Tadua anashindana na nabii. Mwambie jirani yako anashindana na muonaji. Bwana tusaidie. Mwambie jirani yako utii. Ukitii kwenye ndoa yako utakula mema ya mume wako. Mshike basi kia ni yako ya tanganya ya amaino. Ukiwa na heshima kwenye ndoa yako, mwambie utakula kitu cha uvunguni ya mume wako. Mwambie basi, mbona haongei? Sema basi amina ya nguvu. Mshike basi tena, mwambie ukiwa mtiifu kwa mume wako, mwambie utakula vitu vya siri. Mbona wasemi hao watu? Mpaka londa uwe na katairo. Tiaki ukitii kwa mume, mwambie utakula vitu vya siri. Amesemaje? Mwambie ukitii kwenye familia yenu, mwambie ukitii wazazi wako, mwambie utakula vitu vya siri. Amesemaje? Amefurahi au hajafurahi? Wewe peleka ugaidi kwa mume wako uone kama umekula kitu cha siri. Vitu vya siri. Ndio maana ng'ang'ana katika kumcha Mungu. Sema tena kumcha Mungu.
Sema tena, kumcha Mungu na kumtii Mungu, kutii kile Mungu anachokisema. Sema amina. Siku moja mtu mmoja akanifungia, babangu akanifungia ndani, akaniambia leo nataka ukaniletee pombe. Wakati tu nilivyokoka nilikuwa mchanga. Akaniambia leo utoke hapa mpaka ukaniletee pombe, maana nilikuzaa wakati mimi nilikuwa mlevi. Nikamwambia babangu, ninakuheshimu, shikamoo baba. Ninapiga magoti, napiga saluti hata mara 20, lakini pombe sishiki baba yangu. Akaniambia kweli utoke hapa. Akafunga mlango akakaa hapo mlangoni. Na mimi nikakaa nikasema kama kufa wacha nife. Amekaa tu kama dakika 20 akaniambia nilikuwa nakupima, nimegundua sasa umeokoka. Akafungua mlango nikatoka. Akasema nimeamini sasa umefanyaje? Umeokoka. Sema amina. Kwani nimekupa huo ushuhuda? Sasa unaangalia kati ya hapo ni mtii Mungu au huyu ananiambia shika hichi kitu cha kishetani? Ha? Ipi wewe ungefanya? Ipi ungefanya? Tuseme babako akakukamata akakwambia utoki hapa, kunywa pombe. Neno la Mungu linakuambia usinywe. Sasa tuangalie, unamtii baba unywe pombe Mungu akasirike, au unakataa pombe baba yako aone umevunja heshima kwa kukataa kutokunywa? Wewe ungeona ipi bora? Lazima nimtii Mungu. Lazima nimtii Mungu. Piga basi kelele, sema lazima nimtii Mungu. Sema amina. Lakini yule nitampa heshima zake zote. Lakini zile heshima zake zina mpaka, kwa sababu hata na yeye mwenyewe inatakiwa amtii Mungu. Ndio maana inasema enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu, waleeni watoto wenu katika Bwana. Mwambie jirani yako, kubali ulelewe katika Bwana. Na mtu yote akikulelea nje na mipango ya Mungu, haiwezekani ukasema leo kwa sababu babangu ameniambia ninywe pombe nitamtii baba yangu, ameniambia niingie kwenye miungu nitamtii baba yangu, nitaingia kwenye miungu. Hichi kitu neno linakataa. Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu hataki, lakini kwa sababu ninamtii baba yangu, wacha tu niingie kwenye haya mataputapu. Haiwezekani. Piga kelele, sema haiwezekani. Mbona usemi kwa nguvu? Sema haiwezekani. Mgeukie jirani yako, mwambie haiwezekani. Sema amina, amina. Lazima nikae upande wa Mungu nimtii. Sasa Sauli, maandiko yanasema akamtii nani?
Anasema
Akamtii yule mfalme, akaacha kuto kuangamiza. Leta mic nyingine. Akaacha kuto kufanyaje? Kuangamiza kama Bwana alivyosema. Sema amina. Ehe. Endelea kidogo.
Anasema
Ehe.
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
Hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa,
nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara
ila watu walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe sadaka, dhabihu kwa Bwana Mungu wenu.
katika vitu vilivyokuwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao.
Sema tena, dhabihu kwa Bwana Mungu wenu. Nani amekwambia Mungu anataka dhabihu ya kutokutii? Wewe kutokutii alafu unatoa dhabihu. Mwambie hamna kitu chochote. Nasoma 22 hapo uone.
Anasema naye Samuel akasema, je,
Naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana?
Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii
Angalia kutii.
ni bora kuliko dhabihu.
Haya, mwambie jirani yako, kutii ni bora kuliko dhabihu. Sema basi kwa sauti, kutii ni bora kuliko dhabihu. Sema amina ya nguvu. Kwa hatua ya tatu ya ukuaji mzuri ni utii. Hatua ya nne, meza ya Bwana. Tuseme wote meza ya Bwana. Meza ya Bwana imebeba uhai. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana 6 mstari wa 48, meza ya Bwana, hatua ya nne. Nazungumza tu hatua ya ukuaji ndani ya nini? Ndani ya mtu aliyemwamini nani? Sema basi hatua ya ukuaji. Anakeme yube bolo aiwa bila kutine. Sema amina. Lakini Adamu ile bwana na mungu sauti yako. Sema amina. Sema tena amina, amina.
Yohana 6
Mwambie jirani yako meza ya Bwana. Sema tena meza ya Bwana.
anasema Yohana 6:48,
Yohana 6:48.
mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu
Baba Chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Mwambie jirani yako, ni kila chakula cha Bwana sifi. Sema kwa sauti, ni kila chakula cha Bwana sifi. Sema nafsi yangu iliyounganishwa na mizimu, nafsi yangu iliyounganishwa na mauti, nafsi iliyounganishwa na magonjwa. Sema ni kila meza ya Bwana. Sema nitakuwa hai. Sema tena nitakuwa hai. Sema amina. Aha.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki
Mtu akila chakula hichi ataishi milele, na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
ataishi milele, na chakula nitakacho mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Mwambie jirani yako, mwili wa Kristo umetolewa kwa ajili ya uzima yangu. Sema tena, imetolewa kwa ajili ya uzima wangu. Mwambie sipati uzima kwa damu ya mbuzi wala ya kondoo wala ya kuku wala ya ng'ombe wala ya punda wala ya kitu chochote. Sema napata ndani ya damu ya Yesu. Sema napata uhai ndani ya damu ya Yesu. Sema napata ukuaji ndani ya damu ya Yesu. Piga kelele, sema amina. Amen. Haleluya.
Nasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili tuule?
Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa mwili wake ili tuule?
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Umeona? Mwambie jirani yako, ni kila mwili na damu nina uzima. Sasa uzima maana yake ni nini? Si uhai, ni ukuaji. Sema tena uhai. Kwani kuna uhai pasipo ukuaji? Ukiwa hai si lazima ukue? Sema basi, nikiwa hai lazima nikue. Kitu ambacho hakikui ni kitu kilichokufa. Mti ukifa, ukikauka, kama uko saizi unakauka, unasambaratika, unaisha. Wewe na wewe ukiwa hai lazima utakuwa. Ukiwa hai biashara yako zitakuwa. Ukiwa hai utarefuka. Kama wewe ni mtoto utaendelea kukua, utarefuka, utarefuka. Sema amina. Kwa hiyo unaposhiriki meza, mwili na damu, unakuwa hai. Uhai ninayezungumzia ni ile uhai wa kukaa pamoja na Kristo. Kushare. Mwambie jirani yako, kushare meza moja na Yesu. Wangapi wanataka kushare hiyo meza? Hiyo ni share na meza ya baraka. Tiagala no tobi una atangane Yesu. Tiage ndana togolo tangane Yesu. Mwambie anza kukua kwa jina la Yesu. Mwambie anza kukua kwa jina la Yesu. Mwambie anza kukua kwa jina la Yesu. Sema amina.
Nasema aulaye mwili wangu kuinywa damu yangu anao uzima wa milele,
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Sio uzima tu wa miaka 70, 80 au 120. Ana uzima wa milele. Mwambie ukila mwili na damu una uzima. Yaani maana yake unakuwa hai, sio uhai wa miaka 70, 80, uhai wa miaka 70, 80 iliyopitiliza 120, iliyopitiliza milele, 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 milele. Ai. Hey. Sema amina. Haha.
nami nitamfufua siku ya mwisho,
Nami nitamfufua siku ya mwisho, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu kunywa damu yangu hukaa ndani yangu.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu. Mwambie jirani yako, huwezi kukaa ndani ya Kristo kama hauli mwili wake na kuinywa damu yake. Mtu yote ambaye ashiriki meza ya Bwana hawezi kukaa ndani ya Kristo. Hawezi. Sio mimi ndio ninayesema, si umesikia neno? Anasema asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hawezi kukaa ndani, hawezi kukaa ndani yangu. Kwa hiyo ukae ndani ya Kristo lazima ule mwili wake na kuinywa damu. Tejo te masangene Yesu. Tejo hata amina takane Yesu. Kumbe tukinywa tunakuwa hai. Lazima mizimu watuachie. Lazima asili za kwetu zituachie. Lazima mikataba ya giza ituachie. Lazima waliotuzuia watuachie. Lazima watupishe. Sema eti watanipisha. Waambie watu wawili watatu, lazima watanipisha. Tendo lazima watanipisha. Tikisha mwambie lazima watanipisha. Mbona ni vidogo tendo lazima watanipisha. Tendo lazima maipisha ndani ya Yesu. Piga kelele, sema amina.
Lazima bae, lazima bae, lazima pepuku enkoitoi, lazima paatum enkoitoi, lazima paatum enkoitoi. Tudumunye toki ajala lazima paatum enkoitoi. Sema lazima nipate njia, lazima nipate njia. Piga kelele, sema amina. Yeah. Kekelo lazima paatum enkoitoi. Mwambie ni kila mwili na damu. Sema nitakaa ndani ya Kristo. Sema nitaungana naye. Sema nitatembea naye. Sema nitalala naye. Sema nitatembea naye. Nitafanya kazi na yeye. Sema atanilinda. Sema nitaomba naye. Piga kelele amina. Lazima bega ndalo ni Yesu. Mwambie jirani yako, meza ya Bwana. Sema hatua ya nne ya ukuaji. Sema imebeba uhai. Sema na ndani ya hiyo uhai, sema nitakuwa. Tena na abolo. Tena na abolo. Ah. Sema amina.
Anasema nami hukaa ndani yake kama vile Baba aliye hai
Nami ukaa ndani yake kama vile Baba alivyo hai,
alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba.
alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba.
Kadhalika naye
Sema basi ni hai kwa Baba. Ndio maana mimi ni hai, maana Yesu alioniita ni hai. Yeah. Hai. Tena imerobi Yesu naiboto. Anakala halai. Munu mwenye nani bado yake mara halai Yesu naiboto. Hallelujah, hallelujah. Yeah. Yeah. Tena mara halai Yesu naiboto laisa. Yake makali yebe ya mara halai. Mekiyo hala tene tangarne Yesu. Bwana tusaidie. Ninamwomba Mungu awape neema, awape ukuaji mzuri, awape hizi hatua na mdake, mshike mfanyie kazi. Tuanze kuona watu wanakuwa, tuanze kuona watu wanauelewa neno la Mungu, tuanze kuona watu wenye ufahamu wa neno la Mungu, tuweze kuwaona watu ambao wakitembea kila mtu aseme hakika huyu mtu ameitwa kwa jina la Bwana. Haitaki ujitetee kwamba Mungu ameniita, haitaki ujitetee kwamba nimeokoka. Wacha watu waseme umeokoka. Ukienda hotelini waseme umeokoka, ukienda kwenye kazi zako waseme umeokoka, ukienda mahali popote njiani waseme Bwana asifiwe. Bwana anajaji Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halafu namwambia amina. Amina, ing'arisha. Sema amina. Hebu malizia hilo andiko.
57 anasema kadhalika naye mwenye kunila
Kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
atakuwa hai kwa mimi.
Mwenye kunila atakuwa hai kwa nani? Mwambie jirani yako, siwi tena hai kwa miungu. Sema siwi tena hai kwa ulimwengu. Sema nitakuwa hai kwa Yesu. Sema sishangilii tena mambo ya ulimwengu. Sema nitashangilia ya Yesu. Hujawahi ona watu wanaenda kanisani wakienda kwenye masuala ya miungu anashangilia. Ndio kusiki. Anaimba. Anaimba. Akija kwa Yesu anakaa tu kama mkuki. Anakodoa macho, mwambie ushindwe. Uwe hai kwa upande ulioitwa. Inategemea unatumikia madhabahu ipi. Ukitumikia hii madhabahu ya Mungu aliye hai, utakuwa hai ndani ya madhabahu. Utarukaruka hata kama watu hawaruki. Utasema amina hata kama watu wasemi amina. Utacheka hata kama watu hawacheki. Sema basi amina. Mwambie jirani yako uwe hai kwa Yesu. Mimi nampenda Yesu, amesema kweli eti. Mwambie jirani yako kitu ndio elimu amesema hata. Siku watu sio hai kwa Yesu. Anaitwa kama hujamuona mtu yuko lakini sio hai. Ukimwambia mambo ya kiroho haingii. Ukimwona kwenye harusi anaruka. Anapiga na virusi. Akija kwa Yesu anakodoa tu macho hivi. Shindwa. Shindwa. Uwe hai kwa Yesu. Anasema mwenye kunila mimi ni hai kwangu. Mwambie jirani yako uwe hai kwa Yesu. Takuamini na Yesu. Ngoja siku moja tukimfungia kijana mmoja harusi, nitaangalia hata wale ambao wachekaki kanisani. Nitawaangalia. Akisema 66.
66 anasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni
Kwa ajili ya hayo miongoni wakarudi nyuma, yani wale ambao sio hai kwa nani? Kwa Kristo. Mtu Sio hai kwa Kristo ni rahisi kurudi nyuma. Wewe jitathmini moto ulionaye ndani ya Kristo, huo uhai ulionaye kwenye sifa, kwenye ibada, kwenye maombi. Nani atakutoa? Utaanza kukaa nyumbani, mtu ni Jumapili akitoka, eti unakuta mtu anakaa Jumapili, anafua nguo, anapika chakula. Hivi kweli mimi nikae Jumapili, si nitachanganyikiwa siku hiyo? Nikae nyumbani kabisa. Hakika naweza nikaongea ongea. Watoto wangu wanaweza kaniambia, baba, mbona umeehuka? Siku ya Bwana, siku ya kumwabudu Mungu, utaweza kukaa? Hebu mwangalie jirani yako, kende matotona kweli? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Mungu tupe huo uhai ushuke ndani ya kanisa. Hizo hatua za ukuaji unanenepa ananeemeka. Unaona kingine kanaenda kama kanagongesha miguu. Bwana tusaidie. Mwambie jirani yako, hiyo si tu ni kitu inaonekana kwa damu na nyama. Si ni vitu vya mwilini tunajifunza navyo, au sivyo jamani? Bwana tusaidie. Sasa Petro alikuwa ananyonya, ananyonya. Kwa hiyo alikuwa hai kila mahali. Hata wale watu wa kuhani mkuu walipokuja, alikuwa haraka kukata mtu sikio, chwa, achana na Yesu wangu, toka. Yesu akainua sikio akamrudishia, akasema, yaani mimi nakutetea alafu unarudisha sikio kwa mtu niliyomkata, na wewe ungenisaidia tumkate. Akamwambia, wewe tulia, hii sio vita damu na nyama, hii ni mambo ya kiroho. Wacha mambo yakamilike ili nilete uzao mwingi, ili nilete mazao mengi. Imenipasa nife ili niweze kukomboa ulimwengu. Wacha ona mbali, ona mbali Petro, sema amina. Mwambie jirani yako, akamwambia ona mbali, rudisha sikio ya watu. Wacha wa jamaa wanikamate ili niweze kuwaita wengi. Mungu anatendo akasema mwache ili niwalete wengi. Sema tena niwalete wengi. Tena nani mahukumu? Mwambie jirani yako, nikinywa leo meza ya Bwana, mwambie ugonjwa utaondoka ndani yangu. Sema utasa utaondoka ndani yangu. Wale ambao ni tasa wabebi watoto, kama unataka mtoto ukinywa leo meza ya Bwana, utaanza kuona tumbo linajisukuma, gauni linasukuma taratibu. Hiyo meza ya Bwana italeta uhai.